Kesho kutwa tarehe 20 itakuwa ni siku ya Jumamosi. Mara nyingi Simba anakuwa anafanya vizuri katika mashindano haya, lakini jinsi ambavyo tumeitizama Simba imeanza kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, kwenye mechi ile ya Bonanza, unaona Simba ikifanya vyema kwenye hatua za awali dhidi ya Gaborone, ambapo mara nyingi timu za Botswana zinakuwa ni ngumu na kuwasumbua Simba Sports Club.
Afrika ukitoka National na Mamelodi hakuna timu inaweza kumzuia Simba kwenye matokeo.
Unatupanga Mandala.
Afrika hii Afrika hii ukitoa National na Mamelodi hakuna timu inaweza ikamzuia Simba kwenye matokeo. Simba kwenye international achana nayo, ni timu ya kuotea mbali.
Hata hapo ndio umenifafanulia vizuri. Kumbe kimataifa.
Kwa mimi sinaongelea international. Hapa tunaongelea nini kwani? International. Simba anajua fitina za international.
Kumbe hata kule mnafanya fitina.
Kule fitina baba. Kule kimataifa unaendaenda ovyo ovyo kama mbuzi.
Sasa mpo nchi za watu kule mtafanyaje fitina?
Fitina zipo. Simba si tushaendelea, tunajua fitina za kimataifa tunaziweza. Sisi Simba. Sisi Simba. Simba kwenye masaa ya kimataifa sisi tuambii kitu, tunajua tuingilie wapi tutokee wapi.
Lakini mbona kuna miaka mingine mnaangukia pua?
Ushasema miaka mingine. Ila asilimia kubwa Simba kimataifa anafanya vizuri. Mwenyewe umeongea kwa mdomo wako. Hakuna timu ya kuizuia Simba. Tunaenda kumtoa yule, anakuja tunatoa, tunaingia makundi tunapita, tunaenda robo tunapita, nusu tunapita, fainali tunakupambana National.
Finali ucheze Simba acheze finali.
Narudia, tunamtoa yule tunapita, tunamtoa anakuja tunapita, tunaenda makundi tunapita, robo tunapita, nusu tunapita, fainali tunakupambana National.
Mandala, hii sio lile kombe la shirikisho. Labda nikukumbushe. Hili ni klabu bingwa barani Afrika Mandala, sio shirikisho.
Nimekwambia wewe nisikilize. 70% timu za Afrika zinafanana uwezo, ability, uwezo.
Kwamba uwezo wa Simba na Ahli ni sawa.
Timu za Afrika asilimia kubwa ability zinafanana uwezo, tunatofautiana kidogo, na kuna timu tu zaidi ya 3 au 4 ndo zinatofautiana ability. Ukitaka uone hivyo tunatofautiana ability hapa Afrika tunatofautiana kidogo. Angalia kwenye ranki ya kafu utagundua bingwa wa Afrika nafasi ya 6, Simba nafasi ya 5. Bingwa wa Afrika nani? Piramidi ndo nafasi ya 6 kina Mayele, juu ipo Simba. Ability kidogo tunatofautiana.
Sasa huyu Pyramids ndo amekuja kuika msimu huu ulioisha, sio kwamba alikuwa anafanya vizuri.
Nimekwambiaje wewe? Sikiliza. Wewe mwandishi, mnisikilize. Narudia tena kwa faida yako wewe na watazamaji wako. Timu za Afrika zinatofautiana kidogo uwezo, au kitaalamu tunasema the low difference ability.
Kitaalamu hiyo.
Hapo shule sasa hapo.
Kitaalamu wanasemaje?
Hiyo shule low reference of ability. Hiyo shule sasa hapo.
Ndio jinsi ambavyo timu za Afrika zinatofautiana.
Yani tunatofautiana tu kidogo, yani kiutofauti kidogo. Lakini ukiangalia Simba ilivyo, ukiangalia Pyramid ilivyo, ukiangalia Raja Casablanca ilivyo, ukiangalia nisikie, ndio nakutajia timu kubwa, mimi hapa sitaji timu ndogo.
Mbona kuna zingine uzitaji Mandala? Ahli ni timu ndogo.
Ndio nataja timu kubwa. Nimekwambia zinatofautiana kidogo, na kuna timu baadhi zinatofautiana nazo. Mfano kama National ndio huwezi kuifananisha na Simba. Mamelodi huwezi kuifananisha na Simba. Experience huwezi kuifananisha na Simba. Lakini zilizobaki zote ability, the same ability.
Kuanzia hapo chini sasa. Kumbe Simba anafanana uwezo hadi na Yanga sasa, si ndio tunaweza kusema hivyo?
Mimi naongelea timu kubwa kuanzia nafasi.
Wewe umesema kuanzia namba 4 kushuka chini zinafanana.
No, naongelea kuanzia nafasi ya 6 kupanda juu. Hapo ndo nimeongelea. Yaani timu nilizozitaja hapo zinacheza kwenye top 6. Timu namba 6 za Afrika, Pyramid, Simba, umekuta Mamelodi, unakuta National, unakuta Express ya Tunisia, unakuta Raja Casablanca, ndio timu nilizozitaja mimi.
Berkane mbona umtaji?
Kina Kiberekane humo ndo hapo. Umeelewa? Nikakwambia katika hizo timu 6 kuna timu 3 ambazo zinatofautiana na wengine. Zilizobaki zote the same ability. The same ability. Haya mashindano sisi tunayaweza. Nikupe siri usiyojua. Simba tumecheza fainali kutokana na fitina. Simba tunajua fitina.
Kumbe haukuwa uwezo wenu binafsi, ila chokochoko na fitna.
Ile uwe na uwezo, uwe na uwezo Afrika, uwe na uwezo uwanjani na fitina uzijue.
Kumbe ndio maana ndugu yenu, jirani yenu ambaye amewakanda juzi, huwa mara nyingi hatoboi, hawezi fitna.
Hawezi sasa Yanga wanazoeza fitina za Afrika, haya za fitina za hapa hapa za kucheza na TFF kubadilisha marefa. Yeye Yanga ndo anazoziweza hizo. Kuongea na bodi ya ligi kubadilisha marefa ndo anaweza yeye.
Lakini kule kwa wanaume kule fitina nataka hela babu.
Kwamba kuna pesa zinamwagika.
Kule kunatakiwa hela. Wewe na fitina uchawi kule. Kule hamna uchawi kule. Kule baba marefa hao hapo wahudumie. Watu wataka bilioni 1. Wewe
Lakini watu wanajaji wanasema kwenye mashindano haya ya klabu bingwa mara nyingi hatua zenu zinafahamika. Angalau shirikisho mmecheza hadi finali Mandala.
Walikuja marefa hapa, walikuja marefa hapa. Nisikilize. Wamewapokea wao, wamewatafutia hoteli wao, wamekuja na wamefungwa wao na wametolewa wao. Simba hawezi kufanya ujinga kama ule. The same ability.
Gaborone.
Kitaalamu huyo baba. Mnyama kwani anapiga mtu.
Kwenye hatua hizi za awali Yanga tunaonaga anashindaga magoli mengi sana, 9, 5, 6. Na ni zamu yenu na nyie mmerejea.
Alafu
Nyie ni level moja, wenyewe wanasema hivyo. Mbona na nyie tunacheza nao hatua za awali? Huo ukubwa wao uko wapi?
Wao wakishinda goli 8 9 wanaenda wapi? Hizo 8 9.
Wanaishaga makundi na hata msimu ule klabu bingwa alishia
8 9 wanaenda wapi?
makundi
Sasa utafanana na Simba. Utafanana na mnyama Runyas.
wanasema kwamba hata kama mkiwa nafasi ya 5 lakini tupo wote kwenye hatua za awali.
Sawa, ndio tupote hatua za awali tumuone mwanaume nani. Si tunaenda? Si kaondoka nimesafiri. Tuone wa kwanza kuja kukuna nazi hapa nani? Hatuanza kurudi kukuna nazi.
Yanga atakuwa wa kwanza.
Tuone wa kwanza kurudi kukuna nazi hapa nani atakuja kukuna nazi?
Mandala, mdomo huu unayatupa maneno.
Mdomo wa nini? Wapi? Wapi? Wasubiri TFF.
Unaacha yaende zake.
Waache ndio bodi ya ligi wakabadilishe marefa. Ndio wanachokiweza wao.
Lakini huko kimataifa
Watu waachie sisi. Kimataifa. Watu waachie sisi. Viongozi wa Simba fanyeni mpango tuwapige Yanga.
inatokea pap, mmepigwa hatua ya mapema tu mmetoka.
So Simba hii Simba hii ya Selemani Mwalimu, Simba ya Morris Ibrahim, Simba ya Rushine Zeruk, Simba hii ya Kamara nani sijui yule katika Nabii Kamara, hii Simba ya Soa.
Mandala simtalia tu
Ah. Wewe machungu yote yameisha.
Mandala unakuaga hivi we kabla ya mchezo. Baada ya mchezo huaga unaongea kwa uchungu sana.
Machungu yameisha. Wewe Simba ya Nabii Kamara, Simba ya Soa, Simba ya Mwalimu Morris Ibrahim, Simba Yanga amepigwa mpira pumzi mpaka ataka wakimbie. Walitaka sirudi kipindi cha pili. Bahati nzuri wamepigwa simu, wameambiwa kuna mipango ishapangwa. Yanga ataka sirudi kipindi cha pili. Mpumzi walizopelekewa. Ndio akafuatwa kule chini akaambiwa kuna mipango ipo, mrudini.
Mandala, Yanga una ranki mpaka wapi? Maana wao wanacheza dhidi ya Wiliete ya Angola.
Tuichambue Yanga kidogo ulivyoiona Juma tulivyocheza juu zote Yanga umeiona?
Sasa usinihusishe mimi, nataka nimeangalia, ndio nimeangalia.
Ngoja wewe si umeangalia mpira, wewe si mchambuzi. Wewe si mchambuzi, si mwandishi.
Ndio.
Hatuchambue kati ya Yanga na Simba nani anacheza mpira kuridhisha uwanjani. Acha sasa tuchambue sasa tu, kama wachambuzi sasa. Yaani wewe Hansi, mimi Jemedari tuchambue.
Sasa mbona unaniambia mpira wa kuridhisha?
Ndio tuchambue sasa. Mimi nachambua kama Jemedari, wewe chambua kama Hansi. Tuchambue. Kati ya Yanga na Simba nani alicheza mpira mzuri?
Wewe chambua kama nani?
Kama Jemedari.
Alafu mimi nichambue kama Hansi.
Wewe Hansi tuchambue. Wachambuzi. Tupo tuchambue. Ball position Simba kazidi. Tumepiga shoot on target nyingi kuliko wao. Tumekosa magoli mengi ya wazi kuliko wao. Bila kumloga Kibu, wasingemloga Kibu. Wasingemloga Mkwala. Ingekuwaje na uchawi wao?
Sasa chambua kama Jemedari sasa nione, alafu mimi nakupiga kama Hansi.
Tuchambue. Simba amepiga shoot on target nyingi kuliko Yanga. Simba wamedominate mchezo kuliko Yanga. Simba amecheza mpira mkubwa kuliko Yanga. Simba amepiga pasi nyingi kuliko Yanga. Kamara na pin Kamara ka save za hatari nzuri. Clear zile save za hatari, karuka juu michomo mirefu mita 700 kupanda juu, karuka kuliko Diarra.
Kwa hiyo ndo Jemedari hapo kashachambua mpira wake.
Wewe unasemaje? Haya, chambua wewe.
Kama Hansi.
Chambua kama Hansi.
Sio kama Hansi. Nachambua kama mpira unavyohitajika.
Chambua.
Yanga wamecheza kikubwa. Sikiliza basi nikupe madini.
Yale.
Sikiliza Mandala. Yanga wamecheza kikubwa. Wamefahamu kwamba huu ni mchezo ambao kinachohitajika mbele yao ni matokeo pekee. Sio kucheza vizuri wala ni mwisho wa siku wanahitaji matokeo ambayo yatawapa kombe la ngao ya jamii. Ndio maana walichokuwa wanakifanya wanacheza kwa tunasema objective football, kwa lengo maalum. Ndio maana wakapata goli moja, wakalinda goli lao na mwisho wa siku yeye kabeba ngao ya jamii.
Tuchambue goli. Tuchambue goli.
Tuchambue hilo goli na ulisifu.
Manara, tutarudi. Twende kwanza kimataifa.
Na hamna kurudi.
Twende kwanza kimataifa.
Na hamna kimataifa, tuchambue hilo goli. Goli kuna mtu mmoja kashazidi mbele. Watu wanasema ile sio goli, mashindwa kuelewa. Lile goli sio offside. Ila mfungaji goli kacheza faulo kwenye boksi. Mfungaji goli Pacome Zouzoua kacheza faulo ndani ya boksi. Hey, do you understand? Faulo kweli offside ilikufa. Nachambua offside ilifanya nini?
Ilikufa.
Ilikufa, lakini mfungaji wa goli alicheza faulo kwenye boksi.
Ah, kumbe.
Simba ilidominate katika siku. Simba ilicheza mpira mkubwa kati ya dabi ya Simba na Yanga. Simba ya juzi.
Manara, mimi napanda ndege, ndugu zako wacheza dhidi ya Wiliete na mara nyingi wanakuwa na hatua nzuri kutoka chini. Na safari unaona wakifanya hivyo makubwa mpaka kufika hatua ya makundi ama watatolewa piga piga ile.
Wewe kuna Ibrahim Morris pale. Selemani Mwalimu anakaa kwenye position. Wewe Selemani Mwalimu mchezaji wa kawaida. Wewe nikuulize swali wewe mwandishi. Selemani Mwalimu mchezaji wa kawaida?
Bana, Selemani Mwalimu ni mchezaji mkubwa tu.
So mchezaji wa kawaida.
Ni mchezaji mzuri.
Luku Lushaina mchezaji wa kawaida? Eh? Nabi Kamara mchezaji wa kawaida? Simba ina wachezaji wa hatari. Simba ina hatari. Simba ina hatari. Sisi tunalia mashabiki kufungwa na Yanga kwa sababu tuna kikosi cha hatari. Kwa nini tufungwe na Yanga? Mimi ningekuwa Simba mbovu mimi nisingelia, ningesema tu kwa tuna haki ya kufungwa. Simba tuna kikosi mara 7 ya Yanga. Wewe unasemaje? Simba ina hatari.
Wenyewe wakawa wanasema.
Fadlu ni kocha mkubwa, nisikilize. Fadlu ni kocha mkubwa anaojua wachezaji, ana jicho la wachezaji. Fadlu ndo kaleta wale wachezaji unaowaona wale. Fadlu ana jicho, anaona hivi. Kuna watu wanataka wamfanyie fiti na Fadlu aonekane sio kocha. Tunajua. Fadlu ana jicho la kuona wachezaji, kaleta wachezaji wenye hatari ndani ya Simba. Hatari. Yanga wenyewe anakuambia. Yanga wenyewe anakuambia Simba wana hatari. Wewe unasemaje? Ukikaa na Yanga vizuri, ongea nao anakwambia. Kaa na engineer umuulize akwambie Simba wana hatari. Fitina tu zinafanyika, aonekane Fadlu sio kocha. Fitina tu zinafanyika, aonekane Mo kafanya ujinga, sikafanya nini. Simba ina hatari.
Kwa hiyo safari hii kwa unavyosema hiyo Simba, mna nimekusikiliza mara nyingi hapo nasema tu Simba ina hatari, Simba ni balaa. Wewe unadhani mtacheza hatua gani kwenye mashindano ya kimataifa?
Simba anakucheza finali, sio watu wa gani?
Hii klabu bingwa, na kukumbusha Manara, hii sio shirikisho.
Simba inaenda kucheza finali babu. Simba inaenda kucheza finali. Mjiandae maiki hizo kuvaa zile beji zile za kupanda ndege kwenda kuangalia mpira huko nini Morocco. Wewe hujawahi kupanda ndege, utapanda kwa ajili ya Simba.
Baada una uhakika
Wewe ndege unapanda, ukamea anapanda ndege. Wote beji mnavaa zile. Kuangalia kule Morocco, waandishi mwende kuandika historia Simba inachukua ubingwa wa Afrika. Waandishi wote tutafanyia mpango, waandishi wote kina Muu nani wote mnapaa beji, wote mnaenda kuangalia kuandika Simba inachukua ubingwa wa Afrika. Waandishi kutoka Tanzania mnaenda kukaa kule Misri, Simba inacheza fainali ya kwanza, mnaandika hivi historia, mnakuja kuchapisha kwenye media zenu, Simba anatangaza kuwa bingwa wa Afrika. Dunia inasimama hapo, ndio heshima inakuja nchi.
ni wewe huyo Mandala ambao unatupa maneno kiasi hicho.
Sasa nani anaongea? Basi wewe ndio unaongea, sio mimi.
A few moment later zinakusubiri.
Sawa. Sawa.
Mandala, shukrani sana.
Poa.